Huwezi kutapeliwa na serikali na inafahamika mama hana mbambamba, kakaangu Gerson anasema. Na mimi nimekuja tu kushuhudia magoli yanafungwa kweli, alafu hela yao wataikuta airport pale bila wasiwasi. Ningeshindwa kutembea na mbegi wa hela hizo, kwanza ningesema nazipeleka wapi? Kwa hivyo serikali haiwezi kuwapiga mchanga wa macho, wawe na uhakika tu kila goli linalofungwa milioni 10 ya mama iko pale pale. Na kwa sababu hatua ni kubwa, huwezi kujua mama anaweza akamkaje kesho na kesho kutwa, pengine ikawa imeongezeka vile vile.
Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa ambaye unaendelea kushare nasi comment ya kwako na maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwa mara ya sema unatembelea channel yetu, basi tukusi hakikisha umegusa alama ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwako ambaye comment ya kwako inaendelea kuhusika hapa, tukwambie kwamba tutaitazama katika taarifa yetu inayofuata. Bana, unaweza kusema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ile siku ambayo inataraji kwenda kuandika historia Jangwani ndio ikiwa imefika hii leo, wakati wananchi Young Africans wanataraji kushuka dimbani hapo baadaye majira ya saa 1 kamili usiku katika mchezo wa kuhakikisha basi wanatafuta tiketi ya kufuzu fainali katika ligi ama kombe la shirikisho barani Afrika, wakiwa na matumaini kede kede mara baada ya ushindi katika mchezo wa kwanza ambao walicheza hapa nyumbani dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini, na Young Africans wakapata ushindi wa mabao 2-0. Mchezo huu wa ugenini ndio ambao utakuwa ni mchezo wa dakika 90 ngumu na za mwisho za kwenda kuamua ni nani ambaye atatinga katika hatua fainali, kama ambavyo wamezungumza makocha wa timu hizo. Lakini awali tuliona taarifa ambayo inahusisha kwamba wachezaji wa Marumo Gallants ya Afrika Kusini kwamba wamegomea kufanya mazoezi kwa madai ya kutofautiana na uongozi wa klabu hiyo kwenye posho kuelekea mchezo wa hapa leo wa mkondo wa pili wa nusu fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Young Africans. Lakini katika taarifa hiyo ilidaiwa kwamba wachezaji hawajafurahishwa na bonus kidogo ambayo waliahidiwa na mwenyekiti Abraham Selo ikiwa watavuka hatua ya nusu fainali. Hata hivyo, kwa mujibu wa jarida la Far Post, walichagua kugoma na kukataa kufanya mazoezi mapema mchana wa hapo jana takriban saa 24 kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Young Africans utakaopigwa katika dimba la Royal Bafokeng majira ya saa 1 kamili usiku kwa saa za hapa Tanzania. Inaelezwa kuwa wachezaji walikasirishwa na bonus kidogo ambayo walikuwa wanapewa ikiwa wangeweza kupindua meza dhidi ya Young Africans na kutinga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni moja ya taarifa ambayo ilitolewa ikiwa inaandika hivyo na ikithibitisha hivyo, lakini baadaye taarifa hiyo ilikuja kukanushwa na kusemekana kwamba si taarifa ya ukweli kama ambavyo iliripotiwa. Katika taarifa ambayo klabu ya Marumo yenyewe ilikuja kuthibitisha hapo jana, klabu ya Marumo ilikanusha taarifa kuwa wachezaji wao wamegoma kufanya mazoezi kuelekea mchezo wa nusu fainali wa mkondo wa pili hii leo dhidi ya Young Africans kwa kushinikiza kulipwa bonus zao. Kwa hiyo taarifa ya klabu muda mfupi uliopita ilisema kwamba hakuna mchezaji anayedai bonus wala mshahara, ni uzushi mtupu. Lakini hata hivyo Young Africans wao hawakudili na taarifa hii kwa sababu waliichukulia kama ni mtego ambao pengine inatumika hivi ili kuwatoa mchezoni. Wakati afisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe akisema hii klabu ina zaidi ya miaka 80, hatuwezi kuyumbishwa na siasa za mpira hasa kwenye mitandao ya kijamii. Tupo makini, tunafuatilia lakini tunapuuza. Kitu kingine, tukiwa huku tumehakikisha tumeiuza brand yetu kwa mapana yake. Wakati Hersi anashambulia TV za hapa na makamu wa rais alikuwa katika redio za hapa Afrika Kusini, Ali Kamwe ameweza kutanabaisha hivyo. Lakini makocha wa Young Africans, kocha msaidizi Cedric Kaze amekiri kumaliza mazoezi ya mwisho, lakini pia wamejiandaa vyema kwa kila kitu ambacho kinaweza kutokea uwanjani, wakiamini dakika 90 za mchezo huu wa marudiano zitakuwa ni ngumu kuliko dakika 90 za hapo awali. Marumo wanapenda kucheza pasi fupi, skills na speed, hivyo vyote tumeviona kwenye mechi yao ya kwanza, lakini kesho hii leo sasa utakuwa ni mchezo wa kujitoa mhanga. Sema leo dakika 90 za kuweka historia, kwa hiyo kila mtu anatakiwa kujitoa kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho. Tukiachana na kauli hiyo ambayo imetolewa na makocha wa Young Africans Cedric Kaze sambamba na Nabi ambaye alizungumza akasema kwamba wanatamani kabisa kuona kama katika mchezo huu Wanaingia wakijua kwamba hizi ndio dakika 90 ngumu zaidi, tofauti na zile zilizokuwa awali katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo utakuwa ni mgumu, ukizingatia pia Marumo Gallants wamefanya mchezo huu kuwa bure ili mashabiki kuweza kuingia kwa wingi uwanjani na kujaza uwanja huo ili kuwapa sapoti wakiwa katika dimba lao la nyumbani pale Afrika ya Kusini. Sasa Haji Manara amezungumza kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa na wachambuzi mbalimbali wa soka kuonesha kwamba Young Africans hawawezi kufika fainali ama kuchukua kombe hili la shirikisho barani Afrika, akisema kwamba Young Africans wachambuzi wakisema kwamba Young Africans ni wadogo sana, hawapaswi kujipa ukubwa wa wao kuweza kufika fainali ama kuchukua kombe hili la shirikisho barani Afrika. Tafahamu kabisa pia mchambuzi Jeff Lea mwenyewe pia aliweza kuzungumza na kusema kwamba Yanga wasijipe kabisa level za kutaka kuchukua ubingwa wa shirikisho Afrika. Manara akaposti katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram akasema maneno haya haya au kuliko haya yakisemwa na watani zetu Makolo, that's on an issue, na tutaelewa ndio football yetu ilivyo inapokuja suala la kishabiki. Lakini maneno kama haya kuongelewa na wachambuzi au watangazaji ndani ya vituo vyao vya redio ni kukosa ethics, uzalendo na hata kukosa utu wakiwa na michezo. Leo baadhi yao wanacheza hadi biti ya mind game wanayoipiga Marumo kwa Yanga, eti wamegomea mazoezi kisa hawajalipwa posho. Sehemu ya wanahabari wetu nao wanaiandika kwa mbwembwe ili tu Yanga ibweteke. Mabibi na mabwana, sio Yanga hii. Watanzania ndio mabingwa wa hizo propaganda na Bugat ndio profesa wa aina hiyo ya propaganda. Hatujazwi ujinga kama huo. Propaganda za aina hii ni umama umama tu. Wagome au wasigome, wapewe bonus au wasipewe, Yanga haituhusu. Mechi ya leo tutaingia mazima kwa spirit kubwa mno, pengine kama wasingecheza hiyo mind game ya kitoto, propaganda za kizuzu, wananchi tushavuka huko. Na kuhusu hayo ya kwenye picha, ni aina fulani ya kupagawa na mafanikio ya wananchi kwa sasa, ni kujiandaa kufa kwa maradhi ya moyo bila sababu. Kituo cha redio kinatangaza aina hizi za ushuzi ushuzi ni kutupa ari zaidi ya kupambana na kufanya jitihada za kufuzu hapo baadaye. Ila muhimu baadaye wasije kuomba kushiriki kwenye promotion za sherehe zetu. By the way, tuliopo kwa sasa, hata ikitokea bahati mbaya, Mungu atunusuru, tumeshatoboa kwa ukubwa ambao timu zetu pendwa zinaota tu. Katika NB ya Manara kaandika captain prove them wrong kesho, yani leo kachezeni kama mmewekewa pesa zote za dunia, kapambaneni kwa tone la mwisho la jasho na damu, na inshallah mtafuzu pia. Akimaliza hivyo Haji Manara. Lakini hata hivyo inaelezwa kwamba mdhamini na mwekezaji wa Young Africans Ghalib Said Mohamed GSM tayari ameahidi kutoa kitita kinono kweli kweli ikiwa wananchi watakubali ama watapambana na kufuzu katika fainali. Moja ya jambo ambalo amesema atalifanya ni kuongeza salary kwa wachezaji katika kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa. Sasa ni nini ambacho wachezaji watakwenda kufanya? Ni wao tu kuamua kuona kwamba mchezo wa leo wanaobeba katika mgongo wao, timu ya wananchi wanaibeba pia, ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwavusha katika fainali katika mchezo ambao utapigwa baadaye majira ya saa 1 hii leo. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pongezi kwa wananchi Young Africans, akisema anaipongeza Yanga kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu na kufuzu kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika. Hata hivyo, imeelezwa kwamba bao la mama shilingi milioni 10 iko pale pale, hakuna ambaye atadhulumiwa katika hiki, kama ambavyo anaeleza naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma, wakati ambapo amewasili Afrika Kusini kwa ajili ya kuendelea kwenda kutoa hamasa kwa wananchi Young Africans. Hii ni kauli yake.
Kwanza kama serikali, unajua lengo la Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuweka mkazo kwenye sekta ya michezo, na sisi kama ambavyo nilisema asubuhi ni kwamba tumekataa sasa hivi serikali ambayo kazi yake ni kutoa bendera kwa timu zinapoenda nje ya nchi na kuzisubiri airport zikirudi wakati zimeshinda. Sisi tunataka kuhakikisha tuko nazo mguu kwa mguu, msaada wowote, kuungwa mkono Kwa hali yoyote ambako serikali inaweza kufanya ili kusaidia timu zetu kutafanyika safari hii. Na kama unavyoona Yanga imebeba bendera ya nchi. Sasa hivi hata sio Yanga Afrika peke yake, yani hii ni Tanzania inakuja kuwakilishwa. Na kama umeona kitu kimoja ambacho kilinifurahisha juzi wakati timu inafika ni kulikuwa na tawi la wekundu wa Johannesburg, tawi la Simba limekwenda kuipokea Yanga. Na hii inaonyesha kitu kimoja tu kwamba mpira sio ugomvi. Sisi tofauti za Simba na Yanga tutadili nazo nyumbani, lakini tukija huku sisi ni Watanzania na ndio kitu ambacho tumekuja kufanya. Kwa hiyo mimi nimekuja kushuhudia mguu kwa mguu kama ambavyo unaona, hata kulala sijalala ndani ya masaa zaidi ya 48 sasa. Nimesafiri, nimekuja hapa kuona mazoezi mwenyewe ili kuhakikisha kwamba vijana wako katika wakati mzuri na kuwahakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan iko nyuma yao hatua kwa hatua. Nilichoambia ni kwamba unajua, kuna mtu mmoja aliniambia zamani kuhusiana na masuala ya imani ya dini, akaniambia kama unahuamini kama kuna Mungu au unaamini, ni bora uamini Mungu yupo alafu ukienda huko ukishakufa usimkute, kuliko uamini Mungu hayupo alafu ukamkuta na ushafanya madudu yako huko. Kwa hivyo mimi nilichoambia ni kwamba bana, tunachofanya ni kujiandaa. Kama hawatakuwa wamegomeana, hilo ni juu lao, lakini sisi tunakuja vitani na tunaamini kwamba wapinzani wetu wako tayari kama ambavyo sisi tulikuwa tayari wakati wanakuja nyumbani. Kwa hiyo hilo nimewasisitiza. Hizi mbinu za kudanganya danganyana ni uoga tu na kautoto fulani hivi kanaendelea, mimi ninavyoamini, na kwamba kama wanafanya wanatuchezea akili hivi, lakini vijana wako tayari. Wakija ama wakiwa wamegoma, si tutakuwepo uwanjani na tutakuwa kwa kazi moja tu ya kuiwakilisha nchi. Huwezi kutapeliwa na serikali na inafahamika mama hana mbambamba, kakaangu Gerson anasema. Na mimi nimekuja tu kushuhudia magoli yanafungwa kweli, alafu hela yao wataikuta airport pale bila wasiwasi. Ningeshindwa kutembea na mbigi wa hela hizo, kwanza ningesema nazipeleka wapi? Kwa hivyo serikali haiwezi kuwapiga mchanga wa macho, wawe na uhakika tu kila goli linalofungwa milioni 10 ya mama iko pale pale. Na kwa sababu hatua ni kubwa, huwezi kujua mama anaweza akamkaje kesho na kesho kutwa, pengine ikawa imeongezeka vile vile. Hili ni swala la kitaifa sasa hivi. Nisingetegemea Mtanzania yoyote akawa yuko kinyume na kuiunga mkono Yanga Afrika. Yanga Afrika imeshika bendera ya nchi, tunaamini nchi kwenye upande wa michezo kwa sasa, kwenye upande wa mpira wa miguu iko kwenye mikono salama chini ya Yanga Afrika. Kwa hivyo mimi ni waombe walioweza kuja ambao serikali iliwalipia, wengine tumepanda nao ndege, wengi wamekuja, na hata walioko nyumbani kwenye matelevision na kadhalika, waiombee Yanga, waiunge mkono kwa namna yoyote wanayoweza, kwa sababu hili ni swala la kinchi na kufanikiwa kwa Yanga kwa namna moja ama nyingine kutatufaidisha wote.
Sawa, una lipi la kuzungumza katika hiki ambacho kinaendelea na unaiona wapi Yanga katika mchezo wa baadaye hii leo? Sisite kutuandikia maoni yako hapa, share nasi komenti ya kwako, tutaitazama na kuizungumza live katika taarifa yetu inayofuata. Hii ni JAhctive TV, sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.